Mbali na hayo, wafanyabiashara katika soko la Lugusi mpakani mwa wadi ya Mihuu na Ndivisi kwenye eneo bunge la Webuye Mashariki wameapa kususia kulipa ushuru kutokana na miundo msingi duni kwenye soko hilo. Faith Nyongesa na habari hiyo.
Wafanyibiashara katika soko la Lugusi lililoko mpakani mwa wadi ya Mihuu na Ndivisi kwenye eneo bunge la Webuye Mashariki wameapa kutosalimisha ushuru kwa serikali ya kaunti ya Bungoma. Wamedai kwamba hali ya miundo msingi katika soko lao ni duni, hali ambayo inawafanya kuwa na wasiwasi kuhusu matumizi ya pesa wanazozitoa kama ushuru bila kupata huduma zinazostahili. Wafanyibiashara hao wameitaka serikali ya kaunti kutafuta suluhu ya matatizo yao, wakisema kwamba licha ya kulipa ushuru, huduma wanazopokea ni za chini na hazitoshelezi mahitaji yao. Wameeleza kuwa hali hiyo inawakatisha tamaa na kuwaingizia hasara, kwa hivyo wanaitaka hatua za haraka kuchukuliwa ili kuboresha hali ya miundo msingi.
Nataka nishutumu viongozi kabisa, kwa sababu hakuna kiongozi yote ambaye amekuja hapa kutokea kwa village admin kwenda mpaka kwa sub county admin kwenda kwa executive members kutoka Bungoma. Sisi tumekataliwa, hatutembelewi. Tumekaa kwa empty promises, wanaahidi wanaahidi, hakuna kitu. So as a leader, as the chairman of the market, I declare today that there is demonstration that is going to take over. Hakuna ushuru kusanywa katika soko ya Lugusi. Kwa sababu sisi hatuwezi kutoa pesa na hao wanatumia pesa kwa njia mbaya, hawatusaidii chochote.
Naomba hii viongozi wa county government pamoja na national government ambaye kutoka kwa MCA mpaka kwa mbunge waweze kufanya kazi. Wamelala katika kazi Webuye East.
Security iko very poor kama community ama namna gani? Yeah. Kwa sababu tuko na shida ya taa, hatuna taa katika soko yetu ya Lugusi. Wakati ambapo Mheshimiwa Governor alitengeneza taa ya sola, hiyo taa inawaka dakika 5 na inazima. Saa hii soko yote iko kwa giza, hatuna security lights. Nataka kuomba county government iweze kutusaidia kutuinstalia security kila mahali ya soko.
Aidha, wafanyibiashara wanadai kuwa barabara inayotokea eneo la Lugulu kupitia soko hilo ni mbovu na inasababisha usumbufu mkubwa. Wanataka pia kufanyiwa marekebisho maduka mabovu yanayoshikilia mazao na kuficha magharifu. Wanasema kuwa maduka haya yanaficha bidhaa na kuleta hatari kwa wateja, hali ambayo inapaswa kushughulikiwa mara moja. Malalamishi ya wafanyibiashara katika eneo hilo ni kama miundo msingi duni, ukosefu wa taa za usalama na barabara na maduka mbovu. Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Tandao kaunti ya Bungoma, jina langu ni Faith Nyongesa.
Na